Dar es Salaam. Cuba imeahidi kuisaidia Tanzania katika nyanja za utalii, viwanda na uwekezaji pamoja na kukabiliana na majanga ya aina mbalimbali. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga anaripoti zaidi.
Na makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador Antonio Ikulu jijini Dar es Salaam. Mazungumzo yaliyohudhuriwa pia na mawaziri kutoka ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Wizara ya Biashara na Viwanda na waziri wa Afya Zanzibar. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia amesema katika maeneo mapya Cuba imeahidi kuisaidia Tanzania kuendeleza utalii wa fukwe na kubadilishana uzoefu na wataalamu, ambapo pamoja na uwekezaji katika sekta ya viwanda wamekubaliana kuwa na utaratibu wa kutembeleana wafanyabiashara wa pande zote mbili ili kuangalia fursa zilizoko, ambapo katika kukabiliana na majanga Cuba imekubali kuwajengea uwezo wataalamu hususa katika masuala ya utabiri wa majanga na namna ya kujikinga.
Lakini tumekubaliana kwamba umbali wetu isiwe sababu ya kuto kufanya biashara, na hivyo tumekubaliana kuanzisha sasa kwa nguvu kubwa uhusiano wa kibiashara na uwekezaji, na kwa kuanzia Cuba wamealika ujumbe kutoka Tanzania uweze kushiriki kwenye maonyesho ya biashara yatakayofanyika Novemba pale Havana.
Aidha, Mheshimiwa Samia ameipongeza Cuba kwa kuweza kufikia maridhiano na kurejesha uhusiano wake na Marekani kwa kuamini maridhiano hayo yatakuwa chachu ya uharakishwaji wa uondoshwaji wa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Cuba.
Makubaliano hayo yameonyesha mwanzo mzuri kwamba Cuba sasa itakuwa inafunguka kutokana na vikwazo walivyowekewa.
Naye makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador amesema Cuba na Tanzania hazina budi kuimarisha na kuongeza uhusiano na ushirikiano kwa manufaa ya wananchi wake, na kusema kwa kuanzia Cuba italeta wataalamu kwa ajili ya kuangalia namna itakavyotekeleza ombi la kujenga viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu, na pia atazungumza na jumuiya ya wafanyabiashara wa Cuba na kuwashawishi kuja hapa nchini kuwekeza katika uzalishaji wa sukari.
Este es un asunto muy importante. Y el otro es que nosotros estamos actualizando.
However, we have stated that we remain ready and willing to continue to cooperate in other areas in which we can be of assistance.
En los cuales
Mapema makamu wa rais wa Cuba amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo katika mazungumzo hayo Rais Magufuli amesema anatambua uhusiano na ushirikiano mzuri wa kihistoria uliopo kati ya Tanzania na Cuba na kwamba serikali yake imejipanga kuhakikisha uhusiano unaelekezwa katika maeneo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Rais Magufuli amemwomba makamu huyo wa rais wa Cuba kuwashawishi wawekezaji wa kutoka nchini mwake kuja hapa nchini kujenga viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu ili kurahisisha upatikanaji wa dawa na kupunguza gharama, na amewahakikishia kuwa serikali yake itawapatia ardhi wawekezaji wa kiwanda cha sukari kutoka Cuba. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Cuba amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yake katika kuinua uchumi wa Tanzania, na amemhakikishia kuwa Cuba ipo tayari kushirikiana na Tanzania kwa kutumia utaalamu na uzoefu wake. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa Z.